Tume ya uchaguzi nchini IEBC imechapisha zaidi ya wagombea 5,000 wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Kati ya hao kuna wagombea urais 38 wakitumia nembo mbalimbali kuambatana na sheria. Kwa muda wa siku 5 zijazo, wagombeaji hao watahitajika kuwasilisha kwa IEBC jumla ya saini za wapiga kura 48,000 ili kupata nafasi kuidhinishwa kuwania. Sam Gituku anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa sheria, IEBC inahitajika kuchapisha orodha ya wagombea wote huru kufikia tarehe 13 mwezi huu. Nakala ya gazeti rasmi la serikali ikionyesha kuna wagombeaji 38 huru kwa kiti cha urais. Wagombeaji huru wa ugavana kwa jumla ni 74 katika kaunti mbalimbali, useneta wakiwa 108, 95 kwa nafasi za mwakilishi wa kike. Viti vya ubunge vimevutia jumla ya wagombeaji huru 748, huku nafasi za udiwani zikiwavutia wagombeaji wengi zaidi 4738. Baadhi ya wagombeaji wakiwasilisha nembo za kipekee kama vile Joseph Kundu atakayetumia punda milia, Nixon Kukubwa atatumia pembe kubwa, Stephen Owoko atatumia mfereji wa kuoga, Bernard Neto atatumia pasi, Paul Muriungi mashine ya kunyoa, Felix Kiprono sura ya sokwe mwenye kutabasamu, huku Jeremiah Mwaniki Nyaga akitumia mbuni. Kufikia tarehe 23 mwezi huu, wagombeaji wote wa urais wakiwemo wenye vyama watahitajika kuwasilisha sahihi 48,000 kwa IEBC, zikiwa angalau 2,000 kutoka kaunti 24. Sahihi hizo lazima ziambatanishwe na nakala za vitambulisho au pasipoti za wapiga kura wanaomuunga mkono mwaniaji. Kati ya tarehe 29 Mei hadi tarehe 6 Juni, wagombeaji wote wa urais watahitajika kufika mbele ya IEBC kuwasilisha stakabadhi zao ili kukubaliwa kuwania uchaguzi ujao. Wagombeaji wa nafasi zingine nao watahitajika kufika mbele ya IEBC katika kaunti na maeneo bunge kulingana na nafasi zao kati ya tarehe 29 Mei hadi tarehe 7 Juni kwa wawakilishi wodi. Kampeni rasmi zitaanza tarehe 29 mwezi huu hadi Agosti 6, ikiwa siku 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa sasa IEBC ingali inaendelea na uthibitishaji wa sajili ya wapiga kura, shughuli inayotarajiwa kukamilika mapema mwezi ujao, wapiga kura wakihitajika kufika katika maeneo yao ya usajili au kutumia simu zao au mtandao kuhakikisha maelezo yao ni sahihi. Sam Gituku, runinga ya Citizen.